Alafu kagopachi inaanza kuchapa kwenye suruali yako, kojo linakutoka, unaanza kupatapata mawenge. Nishakwambia usinitaje mjomba. Mimi ndo nakuelekeza hivyo.
Asee, sasa mke wangu leo naomba upike futari la kutosha, maana kwa siku ya leo nitakuwa na ugeni. Mzee Bakari Nondo Kibwagile atakuja kufuturu hapa kwangu. Kwa hiyo naomba waharakishe kwenye kupika, wasije wageni hapa wakafika wakakuta chakula bado hakijaiva, utanitia aibu mke wangu. Angalia, huu ndo muda wenyewe, saa 7 hii. Unaweza ukaingia jikoni ukafanya mangamngamu mapema tu. Wakifika hapa wanakuta chakula tayari, wanakula. Hiyo ndo inakupa adabu nzuri ya kumkaribisha mgeni akiwa amekaribia nyumbani kwako. Lakini sio mgeni anafika hapa anakuta chakula bado hakijaiva. Hiyo inakupa haisui, afu ukizingatia watu unakuta wamefunga mke wangu. Unakupa kama unawashindisha njaa. Hata dini pia inakuwa iruhusu. Naomba uende jikoni sasa hivi upike chakula kilichosimama kizuri, kitamu. Wageni wakija wale kabisa waenjoy. Si unajua tena mke wangu, nataka uniheshimishe mke wangu, uonyeshe kuwa upo vizuri kwenye upikaji. Sawa mke wangu?
Yaani ni hilo tu mme wangu, usiwe na shaka. Nahisi unanijua, kwenye kupika sijawahi kukosea. Nishawahi kusomea hadi hotel management kwenye masuala ya kupika. Yaani mpaka yule bosi akataka niajiri na alitaka kabisa anioe, eti anioe. Alitaka kabisa aniweke niwe kama CEO wa ile kampuni. Niwe ndo mpokeaji pesa na niwe naelekeza wale watu kwenye masuala ya kupika. Kwa hiyo leo wakija marafiki zako na kuahidi mme wangu watakula chakula kilichokuwa kitamu, maana mimi ni fundi niliyepitiliza. Sawa mme wangu? Ila mme wangu, katika siku uliofanya jambo zuri ni leo. Huu ndio mwezi mzuri, mwezi wa kuchuma mema mme wangu. Kwa hiyo ukifanya kama hivyo, Mungu atakulipa mme wangu. Yaani umeplani jambo zuri, kufutulisha watu sio jambo dogo. Maana kuna watu wana pesa zao lakini hawafutulishi watu. Sasa wewe una hela kidogo lakini umeamua kufutulisha watu. Ndio pale wanaposema kutoa sio mali, kutoa ni moyo. Yaani mme wangu umefanya vizuri kweli yani.
Hata hivyo nalifahamu sana mke wangu. Sema nayo inatokana na kipato kidogo tu cha pesa. Ningekopo nina hela maana mke wangu, kila siku ningekopo naalika watu hapa na ninawafutulisha. Kwani chakula ni nini mke wangu? Unakula tu ndani ya dakika moja, afu dakika mbili unaenda chooni unajisaidia. Kwa hiyo mimi siwezi kumaindisha kwenye masuala ya msosi. Kikubwa mtu anayekuja hapa na kufutula au Muislamu, kikubwa akiwa Muislamu mwenzangu itakuwa inaswi, hata dini inaruhusu usimnyimie chakula Muislamu mwenzio. Kwa hiyo futari sio chakula cha kumnyima mtu. Kwa hiyo mke wangu nilikuwa naomba kabisa kama ikifikia chungu cha mwisho cha Ramadhani, Mwenyezi Mungu akini bless, akinijalia mambo yakakaa vizuri, nitaalika watu, nitaalika maamuma, watakuja watafuturu nyumbani kwangu.
Insha Allah mme wangu, ni jambo la heri hilo. Ngoja tuombe tu mwisho wa Ramadhani ikifika, kama Mwenyezi Mungu atakubless mme wangu, ufanye hilo swala ulioliwekea nia. Mwenyezi Mungu atakusaidia, Mwenyezi Mungu atakufungulia kwenye mambo yako. Yaani mme wangu, nimefurahi sana kupata mwanaume kama wewe, unayejua dini, mwenye moyo mzuri, mwenye moyo wa huruma. Mwenyezi Mungu akubless sana mme wangu. Ngoja tuombe uzima, watu watakuja watafuturu hapa, wataenjoy. Hebu sema amina mme wangu.
Amina mke wangu. Sasa mke wangu, hapo unaweza kaenda kufanya harakati za kupika kabla ya wageni kufika. Sija kafika kukuta msosi bado hapa hujaiva. Fanya kwanza masuala ya futari. Unajua futari ndio kila kitu mke wangu.
Hilo tu, usijali baba wangu. Mimi naenda kuandaa iftari sasa hivi. Wakifika hapa kila kitu tayari. Sasa wewe nikombe kitu. Fanya fanya basi hata usafishe meza kidogo mme wangu. Wakija wakute mambo mazuri kabisa, mambo safi kabisa. Sawa mme wangu?
Hilo tu mke wangu, ni jambo dogo tu kabisa. Kwenye masuala ya kusafisha meza, yani hata usiumize kichwa. Ni vitu ambavyo navyopendeleaga. Ila kwenye masuala ya kuosha vyombo, sijui masuala ya kufua nguo, ndo vitu kabisa nisivyopenda. Ingekuwa masuala ya kuosha vyombo tungegombana kabisa. Sasa wewe hapo nikombe mke wangu, nenda kapike pike huko hadi wakija wageni wakute msosi tayari. Masuala ya meza yako ukija huko utakuwa uhakika kabisa.
Odi mundani. Mashe, odi mundani.
Ingieni ndani jamani, ingieni ndani tu, ingieni.
Salamu alaykum ustazi.
Wa alaikum salam. Karibuni vijana, jisikie mpo nyumbani.
Asante sana mjomba. Yaani hapa naishi kabisa dalili ya futari ipo. Maana mjomba kabisa anaonekana hana wengi kabisa. Sio kama tulivyoenda kule kwa mzee Bakari Nondo Kibwagile. Yaani kidogo tukaanza kutuuliza maswali. Sijui tupe Suratul Fatiha.
Sijui tupe mlango wa aya sijui ngapi. Sasa mimi naijua mistari mingapi? Yaani hapa inaonekana masuala ya msosi hapo. Jamaa inaonekana hana mbambamba kabisa. Mungu amrehemu, eti amrehemu. Mungu amsaidie, ampe moyo kama huu. Hapa naishi msosi upo kabisa. Ngoja tusikilizie inakuwaje.
Vijana tutambulishane kidogo, maana sura ni ngeni machoni mwangu. Mnakaa wapi na mnaswaligi msikiti gani? Hebu naomba tuambiane basi tujue.
Yaani mzee, sisi hapa ni wazao wa mtaa huu. Yaani sisi ni wenyeji muda mrefu sana. Yaani kila mtaa tunaopita sisi wanatufahamu mjomba. Na kuhusu kuswali, sisi hapa tunaswali msikiti wa Mtoro. Na ndio maana unakuwa ukienda mwenye msikiti wa mtaani hapa utuoni. Sisi tunapenda mzee kupata thawabu nyingi, na ukizingatia ni mwezi wa Ramadhani. Yaani kwa hiyo ndio maana sisi hapa tunaenda Kariakoo kule kuswali msikiti wa Mtoro. Thawabu zinakuwa nyingi nyingi.
Kiukweli nimefurahi sana vijana wadogo kama nyie mkipambana sana kwa ajili ya dini yenu. Embu sogeni basi karibu, msikae mbali. Muda wa futari huu jamani. Embu sogeni kwa karibu tupate walau kidogo. Mke wangu, naomba ongeze futari kwa wingi. Naona kuna wageni wameongezeka hapa.
Sawa mme wangu.
Hapa dili ishakuwa dani. Yaani kanzu zimetubeba kabisa leo. Hatujaulizwa maswali mengi wala nini. Maswala sijui unaijua surati al-Fatiha, sijui umefikia sura gani. Hatujaulizwa kabisa. Yaani nahisi hata tungeenda kule kwa mzee Bakari Nondo Kibwegile, tungeingia na kanzu, msosi tungekula. Sema tulishinda tu kushtukia mchezo. Sema leo tunakinda hapa futari, tukimaliza tunapenya. Oya. Yaani leo shibwele shibwele.
Ingia, ingia shehe wangu. Huyu nahisi kabisa anaweza akawa mzee Bakari. Sijui alikopo wapi, maana amechelewa kweli yani.
Aishe, tushalishwa ukoko na huku. Huyu mjomba akafuata nini huku? Mbona anatushobokea sana? Kwani ana direction zetu? Maana kila tunapoenda yeye anatufata. Bwana bwawa lishaingia ruba. Sijui kama tutaweza kufuturu leo. Na uhakika anaweza akatuchoma humu humu. Sasa sijui inakuwaje. Nikiona kimenuka mimi napenya, namwacha huyu bwana. Na tumekubaliana leo hakuna kushobokeana. Sasa ole wako avuke sheria anishobokee. Nampiga hata jiwe.
Aise, vijana na huku nimewakuta. Siku zile mmeniharibia mlango wangu, mmenivunjia kitasa, alafu kisha mkakimbia. Mkahisi kuwa tutaonana popote. Mkasahau kuwa binadamu si milima, tutakutana popote. Si mnaona leo nimewaona hapa? Eh? Ndio nyie mlifikiri sitowapata. Mnaona nimewaona hapa?
Huyu mjomba kashafanya nijeshi kunyakunya. Yaani hapa haja ndogo ishalowesha kagopa nchi yangu. Naishi kabisa mambo yakiwa mengi tumbo linaanza kuunguruma. Na pinchila hapa hapa. Nishaishi kuchanganyikiwa, akili zangu zote ziko overlash. Hivi ile dua ya kujikinga na mabalaa, ya kujikinga na matatizo, unashomaje? Mbona nishaanza kuisahau? Sema nikiona mambo yamenizidi mshinge mbio.
Mzee Bakari, vipi kwani unawafahamu hawa vijana? Yaani nawafahamu very well. Hawa vijana ni wauni tu.
Sisi hapa sio wauni. Yaani mjomba umetufananisha tu, ila sisi hapa ni maostazi kabisa, maamuma tuliobobea, tuna nyota eti nyota. Yaani tumehifadhi majuzuu yote, yale 39 tisa, yale 30 yote sisi tumehifadhi. Lakini ukisema sisi hapa wauni umetufananisha labda mjomba. Na alafu hata kuzungusha ile lizla ile kwenye mzungusho wa bangi hatuwezi. Sasa unasemaje sisi ni wauni? Sisi sio wauni mjomba. Sisi hapa ni mashehe tu, ila ndo hatuna majina makubwa. Sisi ni mashehe wadogo wadogo tu.
Aise, nyie vijana nawafahamu vizuri. Msihisi kuvaa hizo kanzu zenu mkafikiri mimi siwafahamu. Mimi sijazeeka hivyo. Nyinyi ndio mliokuja nyumbani mkanifanyia vurugu. Nyie ni wauni, hakuna mashehe hapa. Nyie ni matapeli kabisa. Mzee Ngundu, hao ni matapeli kabisa, hamna mashehe humu. Na usikute hawajafunga kabisa. Kumbe nyie vijana wauni, afu mmejifanya maamuma. Sasa humu ndani hamtofuturu, tutawafuturu nyie.
Yaani ipo hivi mzee. Sisi hapa tunatembeza futari online.
Sasa mbona futari lenyewe silioni mu mikononi? Afu mnasema mnauza futari online.
Kuhusu futari ilikuwa lishaisha mzee, na ndio maana tukaja kuchukua oda kutoka kwako kama utahitaji. Imradi tukija kwa kesho tukuletee, lakini sio kusema kwa leo tulikuwa na futari.
Sasa mimi niliwaambia nahitaji futari kwani? Au kuna mmoja wenu nilimpigia simu nikahitaji oda ya futari? Nyie vijana mbona siwaelewi? Semeni ukweli wenu, nilihitaji futari lenu?
Hamna, hujatuambia. Ila sasa mimi njaa inaniuma. Yaani toka nilivyokula miogo saa 3 asubuhi mpaka sasa sijatia kitu chochote tumboni. Mimi hapa nina njaa, hapa naweza nikafia hapa hapa mkapata madakesi.
Si unaona mzee Ngundu?
Mi nilikwambia tu kwa hawa ni wauni, sema wamevaa kanzu kama kuwastiri, kuficha maovu yao. Yaani hawa ni wauni. Si unaona hata kufunga hawajafunga. Si umelisikia hili nao linakwambia toka lilivyokula miogo asubuhi mitatu halijashiba sijui, linafikiri hapa ndo sehemu ya kushiba. Yaani nyie leo mmeakanyaga humu. Hamtoki.
Aduh, bobo. God have mercy upon us.